Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jana tunafahamu pia kulikuwa na shughuli kwenye uwanja wa Uhuru, ni fainali ya ligi daraja la kwanza ambayo iliyokutanisha Mbeya Kwanza dhidi ya Geita Gold, na mchezo kumalizika kwa Geita Gold kuweza kufanikiwa kunyakua ubingwa huo kwa ushindi wa bao 1-0, baada ya dakika 90 kumalizika 0-0, lakini zikaongezwa dakika 30 ambazo Mbeya Kwanza walifungwa huko na Geita Gold wakaweza kutangaza ubingwa. Sasa Geita Gold tunafahamu kocha mkuu ni Fred Felix Minziro, ni kocha ambaye amepita ndani ya Yanga akiwa anacheza, lakini pia kwenye ukocha amewahi kuifundisha klabu ya Yanga, baadaye akaondoka zake. Lakini pia Fred Felix Minziro ana historia nzuri sana ya kuweza kupandisha klabu kadha wa kadha kwenye upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ameipandisha KMC, ni historia yake pia ambayo ameweza kufanya vizuri sana. Sasa jana kwenye hatua ya ugawaji medali, ukiachana na hiyo hatua, kulikuwa na hatua nyinginezo za kumtangaza mfungaji bora, mchezaji bora, kocha bora.
La Baba Isaya haina majina ya ziada, ni jina la Cheti Fred Felix Minziro ameiongoza Geita Gold kuongoza kundi B, lakini pia kutwaa taji la ubingwa wa FDL fainali ya leo anakwenda kuchukua tuzo yake.
Lakini ilipofika kwenye hatua ya kocha bora, tukio ambalo liliwashangaza watu wengi ni lile tukio ambalo rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Wallace Karia akishindwa
Si mgeni sana na sura hizi, alikuwa na mbao ligi kuu, aliposhuka daraja tu ikabadilika.
kumpa mkono Fred Felix Minziro baada ya Fred Felix Minziro kufika pale na kutaka kumpa mkono, rais wa TFF akafanya kama yuko busy hivi, kama haelewi lolote ambalo linaendelea.
Kwenye tuzo nyingine
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga, wengi hawakulipenda tukio hilo kwamba ni kwa nini upande wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameshindwa kumpa mkono Fred Felix Minziro.
ya Baba Isaya haina majina ya ziada, ni jina la Cheti Fred Felix Minziro ndiye ameiongoza Geita Gold kuongoza kundi B, lakini pia taji la ubingwa wa FDL katika fainali ya leo
Masuala yakawa ni mengi sana. Wengine pia wakafikia wakasema kwamba huenda kwa sababu Fred Felix Minziro ni mtu ambaye kidogo ana uwalakini au ana rangi rangi, ana damdamu za Uyanga, na ndio maana kama kuna bifu hivi hawaelewani na jamaa rais wa shirikisho la mpira wa miguu pamoja na Fred Felix Minziro.
tuzo yake. Si mgeni sana na sura hizi, alikuwa na mbao ligi kuu, kushuka daraja tu ikabadilika.
Lakini baada ya tukio hilo kutokea, upande wa Yanga, afisa habari ndani ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli aliweza pia kuligusia neno na aliweza kuligusia tukio hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kwenye tuzo nyingine.
Lakini pia ukiangalia komenti nyingi za mashabiki wa Yanga zilikuwa zikionyesha ni jinsi gani hawajapenda na tukio hilo, au mashabiki wa soka hapa nchini. Bumbuli kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, Minziro, hongera sana Fred Felix Minziro kwa kuwa kocha bora wa FDL. Tuzo yako ni muhimu sana kwa rekodi na historia yako kuliko mkono. Kuwa na amani na furahia mafanikio yako. Mkono tu usikunyime furaha unayostahili kuwa nayo, Baba Isaya. Hongera pia kwenu Geita Gold pamoja na Mbeya Kwanza, karibuni sana ligi kuu. Moja ya tukio ambalo hata mimi pia limenishangaza, rais kushindwa kumpa mkono kocha bora kwenye upande wa FDL. Kwa upande wako pia unaweza ukatoa maoni yako kwa hili ambalo amelifanya Wallace Karia. Wewe kwa upande wako unaliona ni picha gani? Na tayari pia fahamu mambo ya uchaguzi hapo karibu baadaye, usije ikawa pia ni kitendo cha kumnyima fursa baadaye. Toa maoni yako kwa hiki ambacho rais wa TFF kafanya, nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote.